Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kama mnavyoona hapo, huyo ni mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, akiwa ndani hapo, akiwa sebleni akicheza michezo ya watoto. Bila shaka unafahamu kabisa Diamond Platnumz bwana, muda mwingi sana hakai na watoto wake, yani Tiffah, Nillan, muda mwingi sana wanakuwa wapo South Africa. Na siku ya jana Diamond Platnumz bwana alionekana akiwa airport pale. Diamond Platnumz aliwapokea watoto wake Tiffah na Nillan. Walikuja watoto tu bila mama yao. Kwa hiyo leo hii kama mnavyomuona hapo Tiffah, Nillan wakiwa sebleni kwa Diamond Platnumz kwa baba yao, wakicheza michezo ya watoto. Diamond Platnumz anaonekana kabisa jinsi gani aliwamisi watoto wake, lakini pia watoto wake wanaonekana kabisa jinsi gani walimisi baba yao Shehe Mansuri. Shehe Mansuri alimisiwa na watoto wake kama mnavyoona hapo, wanazunguka zunguka sebleni hapo, mzee wa Zuena akiwa na watoto wake. Kwa hiyo unaona mambo ni mazuri kweli kweli, na pia nimeona pale kuna comment ya mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni Bibi Tiffah. Mama mzazi wa Diamond Platnumz amezungumza pale akasema kwamba kiukweli najivunia kijana wangu Diamond Platnumz, pale ambapo Diamond Platnumz anacheza na watoto kama mnavyoona hivi. Muda mwingi sana watoto bwana wanapokuwa wako mbali na wazazi wao ama watoto wanapokuwa mbali na baba, watoto muda mwingi wanamisi kweli kweli upendo wa baba. Watoto muda mwingi sana wanamisi ukaribu wa baba. Sasa wamekuja kama mnavyoona hivyo, lakini pia nimeona pale kuna comment ya Mbosso. Mbosso anasema kwamba kiukweli nawakubali sana watoto wa Bigi Diamond Platnumz wanapokuwa karibu na baba yao hivi, basi ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz anatakiwa ajivunie kuwapata watoto wawili hawa kwa Zari the Boss Lady. Wengi mnafahamu kabisa Diamond Platnumz alibahatika kuzaa watoto wawili, Tiffah na Nillan, pale kwa bi mkubwa pale Zari the Boss Lady. Mambo ni mazito hayo kama mnavyoona mtazamaji hapo. Mambo ni mazito, zunguka zunguka zikiwa zinaendelea hapo, Diamond anazunguka, lakini pia mtoto wake naye anazunguka. Kwa hiyo unaona kabisa hapo ni kwamba hawa walimisiana, baba aliwamisi watoto, lakini pia watoto nao walimisi baba yao. Nimeona pale kuna comment ya Rayvanny Chui. Rayvanny anasema kwamba kiukweli nampongeza Diamond Platnumz kuzunguka zunguka ama kucheza cheza na watoto kama unavyofahamu sasa hivi Diamond Platnumz ana jina jipya, anajiita Sheikh Mansuri. Hilo ni jina jipya la Diamond Platnumz. Kwa hiyo Tiffah ama Nillan, kwa hiyo Tiffah na Nillan wanajua kabisa sasa hivi baba yao ana jina jipya ambalo ni Shehe Mansuri. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Zuchu. Zuchu huyo Mama Sukari, Mama Kwikwi anasema kwamba kiukweli nawapongeza watoto hawa wa Diamond Platnumz, the way wanavyokuwa wanaenjoy wakiwa na baba yao ni jambo jema sana ambalo wazazi wanatakiwa wapende watoto kama hivi Diamond Platnumz anavyokuwa anawapenda watoto wake. Mambo mazuri hayo. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz umefanya jambo jema sana kuwasogeza ama kuwarudisha watoto wako wawili Tiffah na Nillan ndani ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu watoto walimisi baba yao. Kwa hiyo mambo ndo hivyo ambayo yanaendelea baada ya Juma Lokole na comment hapo. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Baba Levo, B Levo, Baba Chawa, huyu anasema kwamba kiukweli Big Diamond Platnumz umefanya jambo jema sana kuwarudisha watoto mjengoni, yani watoto wamekuja kula Idi Mubaraki kwa baba yao mzee wa Yatapita. Wengi wanatamani kuona Diamond Platnumz anaendelea katika mahusiano yake Na Zari the Boss Lady. Zari bwana, wengi muda Zari the Boss Lady. Na ukiangalia mwanamama Zari the Boss Lady ni mwanamama ambaye aliingia mzima mzima kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na ukiangalia mashabiki wa Diamond Platnumz walimpongeza sana Diamond Platnumz kwamba amefanya jambo jema sana kuingia kwenye mahusiano na mwanamama Zari the Boss Lady. Na ukiangalia Zari aliingia mzima mzima kwa Diamond Platnumz, japo Diamond Platnumz hakuonesha upendo wa dhati kabisa kwa huyu mwanamama Zari the Boss Lady. Na baada tu ya mwanamama Zari the Boss Lady kumwagwa na Diamond Platnumz, Zari alimwaga machozi kweli kweli kwamba hajapendezwa na tabia ambayo Diamond Platnumz aliionyesha. Yaani Zari hakupendezwa kuachika na Diamond Platnumz. Na baada ya Zari kuachika, Zari alitimkia South Africa. Zari akanunua mjengo pale South na akaondoka na watoto kwenda kuishi pale South Africa, na hadi leo hii Zari anaendelea kuishi na watoto pale South Africa, na Diamond Platnumz haishi na wale watoto. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Zari alipata hasira akaamua timke na watoto kwenda nao South Africa. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Diamond Platnumz ndio alimbwaga Zari na Zari akapata hasira akaenda South Africa. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Lava Lava Love Bite. Love Bite anasema kwamba kiukweli mambo ni mazuri kweli kweli kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia mtazamaji, bila shaka unaona kabisa hapo ni vyema mtazamaji na wewe sometime unacheza kama hivi na watoto, we unapokuwa unacheza na watoto hivi basi na watoto nao wanajisikia furaha kweli kweli. Kwa hiyo japo wazazi wengine wanatelekeza watoto, wazazi wengine wanabwaga watoto, wazazi wengine wanakataa watoto. Unaona hapo sasa Diamond Platnumz hakukataa watoto, Diamond Platnumz hakutelekeza watoto, ndio maana mpaka leo hii Diamond Platnumz anaendelea kucheza na watoto wake Tiffah na Nillan. Tiffah anaonekana yupo kwenye furaha kweli kweli, lakini pia Nillan anaonekana yupo kwenye tabasamu nzito kweli kweli wakicheza na baba yao. Na ukimwangalia Diamond Platnumz, yani Diamond Platnumz amevaa uhusika wa kucheza na watoto. Kwa hiyo mambo ya kwamba mimi msanii unaweka pembeni. Wanasemaga kwamba hata kama wewe ni mchungaji, sometime unaweka uchungaji wako pembeni, unacheza na watoto. Kuna muda watoto wanatakiwa waone uwepo wa baba, kuna muda familia inatakiwa na yenyewe ione uwepo wa baba. Kwa hiyo Diamond Platnumz amevua magwanda ya usanii, amevaa magwanda ya kawaida tu, yani akiwa na watoto. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Diamond Platnumz frequency zinasoma tu kwamba yuko na watoto. Na nimeona pale pia Zari the Boss Lady ambaye ni mama mzazi wa Tiffah pamoja na Nillan. Zari amempongeza Diamond Platnumz kwa upendo ambao Diamond Platnumz ameuonesha kwa watoto wake kama hivi wakiwa wanacheza hapo. Ni mambo mazuri kweli kweli ambayo yanaendelea hapo. Na kuna jamaa mmoja ambaye alicomment pale kwa Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli natamani sana kumuona Diamond Platnumz anazaa mtoto wa tatu na Zari the Boss Lady, Mama Tiffah, Mama Nillan. Unaona kabisa hapo mashabiki wa Diamond Platnumz na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz wanatamani kumuona Diamond Platnumz anazaa tena mtoto wa tatu na Zari the Boss Lady. Lakini je, Zari yuko tayari kumzalia Diamond Platnumz mtoto wa tatu? Kwa sababu juzi tuliona Zari anavishwa pete na mwanaume mwingine. Umeona mambo hayo? Tuliona juzi Zari anavishwa pete na mwanaume mwingine. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Diamond akienda South Africa maana yake hawezi kufikia mjengoni kwa Zari. Diamond akienda South hawezi kufikia mjengoni kwa Zari kwa sababu Zari pale South anaishi na mwanaume mwingine. Kwa hiyo Diamond Platnumz sasa hivi na Zari watabaki kulea tu watoto bila mahusiano tena. Japo wanasemaga kwamba wazazi ambao wamezaa pamoja Kuachana inakuwaga ni ngumu kwa sababu baba kuna muda mwingine mnaweza mkakutana kushauriana mambo ya watoto. Kwa hiyo mkikutana kushauriana mambo ya watoto, unasemaga ile kuna ile ya kukumbushia mambo, tunajua tena. Kwa hiyo ndio mambo kama hivyo. Mambo ni mazuri. Hebu angalia kidogo hiyo clip. Muangalie Diamond Platnumz akizunguka zunguka hapo bwana. Kwa hiyo ndio hivyo. Comment hapo chini ni muhimu sana baada ya kuona Diamond Platnumz akicheza na watoto wake kama mnavyoona hivyo. Mambo ndo hivyo, na hii ni PTV Tanzania.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.